Hapa mama analazimisha nioshe vyombo.
Uoshe vyombo. Kwa hiyo ulikuwa na kazi wewe?
Hamna.
Yeye namwambia kuosha vyombo, asema kwamba yeye haoshi vyombo, aje kuosha vyombo.
Unaona sasa mjukuu wangu, kila siku huwaga nakwambia. Umeona malezi yako vile mabaya?
Umeanza bibi sasa.
Nimeanza nini? Malezi yako mabaya.
Umeanza, umeanza. Maana unamfunza na yeye anidharau mimi, ndio maana yake.
Wala usimlaumu. Tabia zako ndio amekufuata.
Yaani lazima usi nimemzaa mimi. Kwa hiyo siwezi kumtuma kazi.
Amekufuata tabia zako.
So kweli.
Maana wewe mjukuu wangu uelewagi.
Chukua maji uoshe vyombo. Sielewagi kitu gani?
Bora
Kwa hiyo anaishi kwa kuiga na yeye.
sasa hata maji hufuata mkondo.
Anafuata mkondo. Sasa atakuja mpaka kwako. Maana mimi namuelekeza kitu kizuri akuja unamzuia. Itakuwa na wewe unamzuia mama hivyo hivyo kuhusu mimi.
Mimi siwezi kumzuia. Wewe ndio uliyemfunza vibaya.
Yaani wala hakuna kabisa.
Jaribu mfunze taratibu.
Vyombo achukue aoshe. Sio taratibu, mpange wewe. Mimi nitampiga.
Umpige ujue unamuonelea. Tabia yako ndio kafuata.
Yeye tampiga kabisa.
Usimpige.
Wewe naomba ingia ndani.
Ukimpiga utanipiga mimi.
Ingia ndani uchukue maji uoshe vyombo.
Huwaga nakwambia kila siku mjukuu wangu, hiyo tabia mbaya.
Kila siku kila siku. Hamna cha ubaya wala nini. Namtetea tu.
Dada, habari?
Safi vipi?
Safi da. Mbona mwanamke mzuri hivi? Sasa da. Tamtafuta ila sasa nishaoa, sitafanyaje hapa? Yule mzee kwanza ni mkorofi, nitamkandia kandia, nitafanyia mavurugu nimuoe huyu kama tamtafuta.
Huyu naye mbona mpaka saizi hajafika tangu nimesimama hapa? Na sio kawaida, maana huyu naye siku zingine akiaga anakaliaga michezo huyu. Ah. Wewe naye ulikuwa wapi mpaka saa hizi?
Wewe dada umenisubiri sana maana tumetoka
Nimekusubiri sana hapa karibuni nusu saa. Una muda ulivyoenda mjomba, sijui tunaenda kumwambia.
hata sijui tena.
Ndio pale mjomba anasema mnaga shule mapema lakini mnakaliaga michezo. Lakini hata wewe ndio unajichelewesha huko. Wewe unajitahidi basi.
Hebu twende.
Pia hapa kusoma.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Umetoka wapi hapo shule hapo?
Kwani unaona huu mwendo gani?
Labda hata mnatoka nyumbani au mnaenda shule au?
Mtu akivaa hivi anakuwa ametoka wapi?
Mwenye komwe kama kiazi ni mbaya huyu. Ah, kwanza kawabangaiza kwenye hii njia. Ah, kuda deki imefika kwa mwenye nayo.
Mwanangu, kwani leo tunakula nini?
Kwani ndani hamna chakula?
Leo chakula hamna.
Sasa tunafanyaje?
Hivi jana ulipotembea kote, chepuko zako zote hukupata hata mia mbovu?
Shida yangu sio michepuko. Labda tu useme ni tuangalie hapo sasa. Sio mimi hizo michepuko sinaga hizo tabia.
Mwanangu, sasa leo tunafanyaje?
Ule nikaangalia na kiakiba kidogo.
Haya, kaangalie.
Haya, poa. Mama mdogo. Haya, baadaye. Nakuja sasa hivi.
Haya.
Adela, Adela mama. Adela. Sio kawaida yako kulala mpaka sasa mwanangu, shule umechelewa mama. Amka uende shule eti mama.
Odi.
Karibu bibi, karibu.
Asante, shikamoo.
Baba, ujambo?
Jambo.
Tupo.
Asante. Nataka nyanya za 200 na kitunguu na kolia 200.
Kwa hela yako hii sina chenji.
Sasa tunafanyaje?
Utaijia baadaye.
Haya, ataijia. Hizo nyanya ndo 200 200?
200 pote.
Nichukue hizi hapa ndo zimeiva.
Haya.
Nipimie na kolia.
Kolia shilingi ngapi?
Ya 200.
Haya. Na nini tena?
Kitunguu. Au kitunguu maana sivione, maana
Vipo. Viko huku.
Mm.
Chagua mia mia hivi.
Nichukue hapa.
Haya.
Kwa hiyo nitajia baadaye.
Haya, utanikuta tu.
Haya, asante. Ngoja mimi niende baadaye.
Haya, asante bibi.
Haya.
Huyo jamaa kazingua.
Nazielewa sana hizo. Leo katutema same time jamaa.
Wa fire mwanangu, nataka nitengeneze bangi hapa.
Tupo.
Asante. Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Sawa, nyumbani huko?
Nzuri.
Karibu tupo.
Asante.
Umekuja kumuona mwenzio?
Ndiyo baba.
Sawa. Mkaribishe mwenzio. Mimi naondoka kwenye mihangaiko yangu.
Asante. Rafiki yangu, hata leo hujaniletea chochote kitu.
Nilikuwa naogopa baba alikuwepo.
Haya, basi ingia ndani ukaniletea chakula.
Nishamaliza chakula. Baba usiku akipika ndo nitakuletea.
Haya bwana, mimi naondoka.
Haya.
Dada, unajisikiaje? Na una shida gani? Mbona upo katika hali hii? Dada, naongea na wewe. Una shida gani? Okay, sawa. Unaitwa nani?
Mariamu.
Unaitwa Mariamu? Sawa, unaenda wapi? Dada, naongea na wewe.
Wewe tulia. Tulia, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Nisamehe, nifanyaje?
Leta simu. Leta pochi. Leta nini sasa? Changanya. Anaenda huko.
Na wewe hapo Nasra, ulikuwa na kazi gani humo ndani?
Hamna kitu.